Firestone guy, fire, fire. Firestone guy, fire, fire. Firestone fire. Firestone guy, fire, fire. Firestone guy, fire, fire. Firestone fire. Firestone guy, fire, fire. Firestone fire. Firestone guy.
Mzee Kiuchi na mwenzako nimewaita hapa, nataka mwende katika ulimwengu mkatekeleze mpango wetu. Na wapatieni pete saba, mwende mkahakikishe zinavaliwa kila pete moja na binadamu mmoja, na binadamu hao sisi tutaweza kuwatumia katika kutekeleza mpango wetu kuitawala dunia. Tumeelewana?
Tumekuelewa mkuu.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Nyosha mkono wako. Mnaweza mkaondoka.
Sawa mkuu.
Dada. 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 Dada, nimekota pete.
Pete?
Eh.
Mdogo wangu, hiyo sio pete, huyo ni jini.
Jini?
Ndio.
Jini anaonekana kweli?
Leta hiyo pete. Mdogo wangu, unaona? Mimi nilikwambia hiyo sio pete.
Tatu
Samahani bro, nilikuwa busy sana kwenye simu.
Sawa. Kwa makini.
Vipi kazi yangu umemaliza?
Ndiyo, nimefanya kazi yako.
Una uhakika umemaliza?
Ndiyo.
Unaniongopea?
Hapana.
Nenda kamalize kazi yangu.
Sawa mkuu.
Narudi tena.
Mzee Kiuchi, nimemuona, ila na wasiwasi ndio itakuwa msaliti mwenyewe.
Sawa. Kwa kweli ni mgeni. Hiyo kazi niachie mimi. Ila cha muhimu wewe dondosha pete zote sababu weka nje. Sawa?
Sawa, ila anaonekana na nguvu sana, ndo anayenifilisha mimi kwenye mipango yangu. Maana hata zile pete ulizonigea kwenda kuzidondosha, moja wapo linishangaza sana. Hakuiokota kwa mikono yake, bali alichukulia kijiti kuiokotea hiyo pete. Hapo ndo ndipo niliposhangazwa.
Achana naye mbwa huyo. Ilo swala na mimi tutalimaliza. Nimesemaje?
Tutalimaliza.
Nimesemaje?
Tutalimaliza.
Nimesemaje?
Tutalimaliza.
Tunafanyaje?
Tutalimaliza.
Nimesemaje?
Tutalimaliza.
Nimesemaje?
Tutalimaliza.
Achana naye mbwa huyo. Naweza tukaondoka.
Sawa.
Ah, let's go. Yeah.
Nimekuona muda mrefu unanifuatilia. Sasa ukiendelea kunifuatilia nitakuua.
Achana naye mbwa huyo. Sasa nimeonana naye na nimeongea naye, tasema hawezi kuondoka na sisi kwenye ufalme wa majini.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Achana naye mbwa huyo. Au tuende kwa mkuu.
Sawa, umetoa wazo zuri. Twende bila kuchelewa.
Ah, shega, shega, shega ndogo.
Twende.
Sasa uko ndani.
Kwa mkuu.
Kwa mkuu ndani miguu, njoo hapa. Njoo. Sasa kwa mkuu ndani miguu kwa zako. Haya, ndoke. Ndani.
Bella. Bella. Bella.
Hii pete nimeiweka ndani. Huko nje nimewekaje?
Nimeokota. Nahitaji nivae na kidole chako cha kati, ili kwa msaada wako nitakuwa tajiri mkubwa sana. Ivae.
Zaksham, fanyeni moto katika maya yetu majini.
Nimeondoka kwa sababu mlimdanganya mamangu kuwa ni majini wema na mkamtumikisha mnavyotaka nyinyi, na mkampa kazi ya kiharamu kabisa, na alivyoshindwa kufanya hiyo kazi mkaamua mumuue.
Sikia. Sisi swaba ya wako, na nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuchukua ukawe malikia katika himaya yetu.
Siwezi kwenda huko na siwezi kwenda kuwa malkia. Hao na mimi nataka mnichukue mkaniue kama mlivyomuua mamangu.
Hatuna nia hiyo. Tumekuja na pete hizo saba.
Kwa ajili ya kuwapa binadamu na kwa kumfesi. Na wewe ndio mwenye uwezo wa kukonfesi kwa haraka sana. Kwa hiyo tunahitaji tuondoke na wewe.
Siwezi kufanya kazi ya kiharamu kama hiyo. Na ninakupeni onyo moja tu. Sitaki mnifuatie katika maisha yangu. Na sitaki mje pale nyumbani. Sitaki mkanyage nyumbani. Sitaki wadogo zangu waone viumbe vya ajabu kama nyinyi. Sitaki kabisa.
Ulizani utanikimbia eh? Uliniahidi kazi yangu utaifanya. Sasa mbona hujaifanya? Na hii sio ombi, ni amri. Inuka ukaifanye kazi yangu.
Pia mtoto, nimechoka kufanya kazi yako. Nasema hivi, sifanyi kazi yako. Amua lote unalifanya, mimi sikuogopi.
Nakwambia hivi, nenda kaifanye kazi yangu.
Nimeokota na nahitaji nivae kwenye nywele zako za kati, ili kwa msaada wako utakuwa tajiri mkubwa sana.
Odi.
Karibu.
Vipi hapo?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Yangu kilichonileta hapa.
Ndio.
Pesa yangu.
Sawa, karibu kwanza.
Yaani pipi umekula wewe na mimi nile wewe.
Sawa. Nilikuwa najichanga changa na nimebakisha kiasi kidogo tu ili nikamilishe mzigo wako nikuletee.
Basi sawa, nakupa siku 3. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na shida nayo kweli yani.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, ila karibu pipi ma.
Yaani pipi umekula wewe nile mimi.
Si kitu used hiki, nimerudisha kwenye mfuko.
Da, yaani pipi umekula wewe na mimi unanipa wewe.
Basi ndugu yangu nimekuelewa. Ah, karibu tena.
Poa basi.
Baridi nitakuletea mjomba.
Acha!
Wewe nani?
Wataka kunijua mimi ni nani? Mimi ni mwenye pete. Nipe pete yangu. Nipe!
Sio hapo.
Mkuu, tumerudi kutoka duniani.
Vipi kuhusu yule mwanamke, mmemwona?
Mwajuma,
Security.
Na vipi kuhusu pete zangu, mmezimaliza?
Mkuu, yule mwanamke tumemwona. Na kuhusu pete, zipo sehemu salama. Tunaendelea kuzidondosha mpaka zote zinaisha.
Kama pete ziko salama na mwanamke mmemwona, kilichorudisha huku ni nini?
Yule mwanamke amekuwa kikwazo mkuu. Kila pete tukidondosha yeye anapita nazo anachukua yeye.
Sasa na plani, nendeni mkamkamate mdogo wake, mumlete hapa. Hiyo itakuwa ni njia rahisi, atakapokuja kumfuata basi tuweze kumkamata mwanamke, tutaweza kumalizana naye. Haya, ondokeni hapa. Na ole wenu mje na majibu mabaya. Ondokeni.
Sawa mkuu.
Wewe. Hapa vipi? Kuna nini kwani? Ah, kuliko ni ndugu yangu, mbona tunatia na pressure mbio mbio huko kulikoni? Unakimbizwa?
Dada, kuna mtoto ananikimbiza. Kanizalimisha nifanye kazi yake.
Kazi? Kazi gani sasa? Mbona useme unakaa kimya tu? Sasa mimi nitakuelewa vipi hapa? Ah, wewe, hebu njoo niambie kwanza. Sasa wewe vipi jamani? Ah, utajua mwenyewe bwana.
Samu! Samu! Njoo mara moja. Nilikuwa nakwambia hivi. Niende kwa mama Asha kule kanifuatie madeni yangu. Ufanye haraka sio uchelewe. Maana kujua kwa kucheza cheza uko vizuri.
Mzee Kiuchi, hivi yule ni nani? Na kwa anavyoonekana itakuwa anatoka katika himaya ya majini Sharifu.
Usikii sauti?
Sauti?
Ndio sauti inakulia, usikii sauti?
Mimi mbona sisikii sauti aina yoyote?
Tuma vete, eka tuvete chini. Ah, ndoke.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, Shelizi.
Vipi?
Da safi.
Vipi mwanangu, ndani muda wote
Nilikuwa na kuna nazi hapo. Si unajua tena mishale ya kukorofisha ile.
Ulikuwa kuna nazi?
Si amna, hapana, nilipunzika tu.
Sawa. Mimi nimeokota pete hapa.
Pete?
Yeah.
Hivi hiyo pete kweli hajawahi kuongea hiyo?
We chizi nini? Pete naongeaga.
Ama kweli mita ile eti kwa chizi. Wewe bwana, mimi hiyo pete ninayo design kama hiyo. Ninayo ndani. Unaona bwana? Ila na wasiwasi nayo. Ndio maana nakuuliza hivyo hivyo, hiyo pete hajawahi kuongea?
Unataka kusema hii pete yako?
Basi unaweza ukaenda ndugu yangu.
Mbona kama unanifukuza kwako?
Kalawila, ah. Nakufukuza wapi mwanangu? Mimi na kazi zangu sasa hivi.
Poa, wewe sema una mtoto mkali ndani nini ndo unanifukuza mimi mwanao? Basi poa.
Wewe mbwa tu nenda bana. Ah.
Poa mwanangu. Na pipi yako hiyo.
Sema shika. Shika hii mwanangu.
Taki. Umekuwa kama mtoto.
Mbwa tu wewe bwana. Nenda bwana.
Poa, kwa sababu una mtoto mkali leo mimi rafiki yako na niona mbwa bado poa tu.
Wewe mbwa tulete hata pipi mwanangu, imeshalaza huko. Man situ.
Zekiuchi,
Abe, naam.
Kuna wazo nimelipata.
Wazo gani hilo?
Wewe ni nani? Jitokeze sasa kama na makali. Wewe tuagili tula namba yo moja, jitokeze. Sasa umekuja kufuta nini?
Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuangamiza kwa kila ubaya mtakaofanya nyinyi.
Sikia. Sisi hatuna lolote tunataka kufanya. Cha muhimu wewe inua kato zako na uondoke.
Sawa, mimi nitaenda, lakini macho yangu yatakuwa yanawaangalia nyinyi. Dada,
Nimekuita huku lengo ni kuambia ukweli. Maana mficha malazi kifo muumbua. Kuna mtoto akaniambia nifanye kazi yake. Na kazi yenyewe
Wewe vipi?
yule pale dada, yule pale yule.
Nakuona, mbona mimi simuoni, yuko wapi? Kwa una matatizo gani jamani? Yuko wapi? Hamna kitu hapa. Ah, shida iko wapi? Shida nini?
Yule pale, mbona mimi namuona yule pale yule.
Huyu vipi? Hamna kitu, mbona mimi sioni kitu hicho? Kitu gani ukiona peke yako mimi sione? Akati hapa tupo wote.
Pale yule. Yule pale yule dada yule pale. Mimi namuona yule pale yule.
Sioni chochote pale, hamna chochote pale.
Yule pale kweli yule pale dada.
Wewe. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Jana kaja mbio mbio nakimbizwa. Leo tena wangu ni sijui hata nifanyeje.
Wewe hizo pipi zako uachi kula tu.
Hizi pipi tamu ndo maana nazipenda sana kwenye maisha yangu.
Hizo pipi wanapenda kula watoto ujue. Na wewe mtu mzima unapenda ule pipi au?
Unaona hizi? Hizi mi duka langu kote kona zote za Tanzania zinapatikana. Nauza kuanzia kitu saa 6 pale nawauzia shilingi 25 kwa pipi mbili, maana yake shilingi 50, ila kwa mwanaume 7,500 kwa sababu mwanaume ana uwezo mwenyewe kutafuta hela.
Kwa mwanamume gani azipate pipi hizo za watoto?
Basi achana na sikupi japo na njaa.
Mimi sizitaki. Wewe unafikiria nini ndugu yangu? Oya.
Oa. Mimi mwanangu nimepata wazo.
Wazo gani? Chizi kweli yani. Yaani wewe akili zako za kitoto kabisa yani.
Mwanangu nimepata wazo kuhusu hizi pete, wazo la nani la kitoto kiwapi?
Ah, mwanangu umefikiria kitu cha muhimu. Ehe, niambie umepata wazo gani kuhusu hizi pete mwanangu?
Tuondoke nazo kwa mganga ili tukapate ufumbuzi zaidi.
Hilo kweli tangu nikujue wewe umeongea kitu cha maana ni leo yani.
Mimi siku zote naongea karibu kwanza usije ukafa njaa hapo.
Unaona sasa mambo yako ya kipuzi ni hayo, unaongeaga upumba kama hiyo kunipa pipi. Unamaanisha nini sasa? Na mipipi yako ya watoto. Ah. Mimi sitaki kula pipi za watoto wewe.
Kwa hiyo sasa tuondoke.
Wewe si unajua tangulia kwa mganga.
Tunaona nitanguzaje mimi?
Tangulia wewe si unapajua. Sasa mimi
Bana mimi sitangulia, tangulia. Mimi nakuelekeza,
kashaanza mambo ya mtoto. Bali tuondoke.
tangulia na kuelekeza hapa, unaona hapa?
Tuondoke wewe ndio.
Tunapita moja kwa moja hapa.
Tangulia.
Wewe mwanangu sema wewe jao.
Jau yangu nini mwanangu?
Yaani wewe uwezekano uende kwako kubadilisha nguo afu nikwambia kwa mganga chafu. Kwa kwenye sijui kama tutamuona.
Odi mganga.
Karibuni.
Sasa kufanya nini ndo nini?
Ah, mganga. Tumekuja hapa tukiwa tuna shida moja tu.
Ngoja nichukue naye kwanza. Bana, mimi shida naijua uko. Siku sipete. Mimi naona aibu bana. Ah.
Wa, mbona kama ganganye kama bwabwa?
Ah.
Sasa acheni pete zenu, kesho asubuhi njoeni.
Wewe sikia ndugu yangu, mimi umenileta kwa mganga yeye bwabwa, sawa? Mimi siachi pete yangu, sawa? Sikiliza, kama unaacha pete yako wewe unaacha pete yako, lakini mimi siachi utajiri, sawa? Mimi pete yangu naondoka nayo.
Wewe dalizo vipi mwanangu?
Sio dalizo, mimi huwezi kunileta kwenye mganga kama yule anaongea wewe nini sasa?
Punguza jazba kwanza sasa si mwanangu au vipi?
Wewe mimi sipunguzi jezi bwana.
Ngoja ngoja basi ngoja.
Ngoja nini ningoja nini?
Mwanangu tajiri wako ndo maskini wako, afu mganga yule pale ndo alivyo.
Bado poa, mimi sio kwa mganga yeye kama yule bwana.
Ah. Atangulia basi na mimi nakuja huko.
Mzee Kioche, mimi nimekaa nimefikiria, kuna wazo nimelipata. Mimi ninachoona turudi kwa mkuu, kamwambie kwamba Jini Sharifu amekuja duniani kaja kutuharibia mipango yetu.
Sikia mwanangu. Yaani katika siku zote leo ndio nimeona kitu cha maana. Yaani ujue mwanangu wewe una kitu ujue. Wewe una kitu mwanangu. Sio zile. Ah, njoo kabla kwangu wewe. Ah.
Ah, twende.
Sasa uko unavyoenda wapi?
Si kwa mkuu.
Kwa mkuu naenda na miguu, njoo hapa, njoo, njoo. Njoo. Yaani kwa mkuu kuna dakika zako naenda na mguu.
Nilijua kwamba njia rahisi ya kufika kwa mkuu ni ya miguu, kumbe nilisahau.
Njoo kidogo.
Jana alikuwa unamwambia nini dada yako?
Nilikuwa simwambii chochote.
Sasa ukimwambia mtu yoyote, kesho utakopo uione. Wewe ni nani?
Wewe kama nani unamwambia hivi?
Na wewe kama nani unaoingilia ugomvi sio kuhusu.
Sasa endapo ukimfuatilia huyu, kesho utakuwa uione na sio huyu.
Mwambia mtu yoyote, kesho utakopo uioni. Msiniogope.
Kwani wewe ni nani? Ambao unanifuatilia? Au wewe na yule lengo lenu moja?
Hapana, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Saidia.
Kuna nini kimetokea?
Naweza kusema watu
Na nani aliyofanya hivi?
mimi ndio niliomuua.
Na kuahidi kwa hilo ulifanya utalipa, na hapa hautoki salama.
Hapa nitatoka salama na hakuna mtu yoyote kunifanya chochote.
Sasa kwa nini umefanya hivyo?
Mlimuua mamangu, nikaona isiwe kesi, nikaamua niondoke duniani. Mkawa mnanifuatilia hadi duniani. Mkaona haitoshi, mkaamua muue hadi mdogo wangu Sam. Huyu anastahili adhabu ya kifo.
Sasa
Umenifuata hadi huku na imani umefuata kifo chako.
wala tufagilie chula. Nibayo moja. Waende mashosho za wenyewe. Ya poa nini?
Taarifa nimewaletea. Mzee Kiuchi hatuko naye tena, na alofanya hivi ni Zaksham.
Mimi unavyonipa hizi taarifa unazidi kunichanganya. Nashindwa hata nifanye nini. Ili sasa shakuwa tatizo, na tusipoangalia sote atatuangamiza, kwa sababu inaonyesha amedhamiria ubaya na sisi.
Mi na wazo, na wazo lenyewe ni kuhusu mtoto wa mzee Kiuchi. Alifungwa kwa sababu alikiuka sheria ya ulimwengu huu. Tunaweza tukamfungulia akawa msaada mkubwa, kwa sababu atakuwa na uchungu kuhusu baba yake, maana aliyemuua ni Zaksham. Anaweza akatusaidia sana.
Sawa, ni wazo zuri, tunaweza kwenda bila kuchelewa.
Kilichotuleta hapa ni kukufungulia wewe. Na kitu kingine, baba yako mzee Kiuchi amekufa na aliyemuua ni Zaksham. Pia tumeona haustahili tena hii adhabu. Na taarifa nyingine, mfalme wetu amekufa na aliyemuua ni huyo huyo Zaksham. Upo huru sasa, unaweza kutoka.
Sina muda wa kukaa. Kilichobaki ni kulipa kisasi tu na si chingine.
Zaksha.